Pale ndani kanichukulia ile bakora yangu alafu njoo nayo.
Na huyo mwanaume anayekutia we jeuri, bidada we, nataka nimjue mzito mzito, mme wa mtu au ndo wenzangu na mimi I love you, I love you too.
Sasa kufa mapema bwana. Nife mapema na pesa mimi nataka.
Ukiwa mweupe ndio unajiona kuwa mzuri sana au la kuwa mweupe wewe ndo nani?
Wao wanaume wenyewe unawajua. Kama vibatari vile. Upepo mdogo tu pup, wamezima. Mara pap mke mwenza ndani. Aya naanzaje?
Nzi kufa kwenye kidonda hali yake babu.
Ndugu yangu kafanya jambo la msingi, kumfungulia mwanamke msingi wa kufuafua kwa dobi.
Huo malaya uliokuwa nao umerithi kwa nani? Kwa baba yako, umerithi kwa mama yako, umerithi kwa bibi yako.
Baridi bwana, mbona nikataa lakini mimi nakwambia.
Sio kama nakukataa mimi mwenyewe sina.
Mpaka umenitia mimi hasara kwenda kutoa pesa zangu za kibindoni.
Basi pia nikwambie shoga yangu, mimi nige wiki 2 nimfuatilie yule mtu.
Mimi na mambo yako
Yapi?
Hiyo pumu unayozungumzia wewe sijui pumu. Kwanza kwenye ukoo wetu tu hakuna mtu anaumwa pumu. Sijawahi hata kusikia.
Ungekuwa unampenda mume ungetulia ndani usingechepuka chepuka.
Mimi na akili mbovu. Na akili kichefuchefu mimi.
Unaponiona mimi punguani kichwani mwangu hakuna kitu.
Ukipasuka.
Wewe si umeenda kutangaza kwa watu mimi naumwa pumu?
Hilo jambo la kawaida ke. Hilo jambo la kawaida.
Shida kutafuta kazi ya maana, basi beba hata makopo barabarani, lakini tujue yeye ndo anafanya kazi anajituma kuliko huo upumbavu unaofanya.
Ndio maana watu hawatakaji kuoa mapema kwa sababu kumbe wanawake wengi wa sasa hivi hawa hii namba D hizi zote zinaonekana ni malaya.
Subiri basi, mambo gani babu?
Nimekufanyia mambo kibao, kila kitu nimekufanyia, ndio wema wangu. Mimi leo ndo unanilipia maumivu.